Sawa.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Kwa sasa nimeweza kufika maeneo ya Kachiuru, na kabla niweze kufika maeneo haya ya Kachiuru nilikuwa kwanza katika sehemu za Coast pale kaunti ya Kilifi mahali kunaitwa Ngongoni Malindi, na baadaye nikaweza kuja katika maeneo ya Meru mahali ambapo kunaitwa Kamao Mutuati, nikaweza kuendelea na ujumbe kwa takriban siku kadhaa, na kwa sasa leo ambayo ni siku ya Jumapili tarehe 22 hivi kama sijakosea, nimeweza kufika katika mji huu wa Kachiuru kwa ajili ya kutangaza Injili. Na kwa sasa tutaweza kuomba tuweze kuangalia mambo machache. Hili ni sehemu ambalo linahitaji kutangaziwa Injili, kwa maana Mathayo 24 mstari wa 20, mstari wa 14, kuna vile neno la Mungu linavyosema. Linasema tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda, na hapo ndipo mwisho utakapofika. Sasa katika maeneo haya ni maeneo ambayo yanahitaji kutangaziwa Injili kadri Yesu mwenyewe alivyo kusudia, kwa maana kila mmoja anafaa kusikia yale ambayo anafaa kusikia yale ambayo Mungu amekusudia yaweze kumfikia, kwa maana tunafaa kutangaziwa Injili. Tukiweza kutangaziwa Injili, tunaona mahali ambapo tumekosea, tukionyeshwa na kitabu cha Mungu, tukiona na mahali ambapo tumekosea, tunaambiwa tuweze kutubu, kwa maana ufalme wa Mungu umeweza kukaribia. Kwa sasa tutaweza kuomba kwa ajili ya kuendelea. Tutaweza kuomba. Baba yetu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na kushukuru kwa kuniongoza hadi katika sehemu hili la Kachiuru. Ningeomba uweze kutuongoza, uweze kutembelea eneo hili ili uguse wana wako mioyo yao, ili waweze kugeuka, waache tabia zao ambazo hazifai, ili waweze kujitayarisha kwa ajili ya kukulaki mara ya pili. Utukuzwe milele, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amina.
Kwa sasa kuna jambo ambalo tutaweza kuliangalia, na jambo hilo ni jambo ambalo ni muhimu, kwa maana tukiweza kuelewa jambo hilo tutakuwa na uzima wa milele, na tukiweza kuwa na uzima wa milele ni kujua Yesu ni nani, na huyo ndiye tunakuja kuwatangazia katika mji wa Kachiuru, Yesu ni nani. Kwa maana huyu Yesu kama tutaweza kumwamini tutaweza kuokolewa, tukiamini kwamba Mungu aliweza kupenda ulimwengu huu akaweza kumtoa mwanawe pekee ili kila mmoja amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kitabu ambacho tutaweza kuanzia nacho kinachohusiana na mada hii ni kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tunaona kuamini mwana wa Mungu ni jambo ambalo ni muhimu, kwa maana yeyote atakayeamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu ataweza kuokolewa. Yule ambaye atakayekataa, hukumu itaweza kumkalia. Tukiteremka mstari wa 36, neno la Mungu linazidi kusema hivi: amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Ni sababu gani imefanya tuweze kuja kuwatangazia watu Yesu ni mwana wa Mungu? Ni kwa sababu wengi wameweza kuchanganyikiwa katika jambo hili, na kwa sababu wengine wanasema Yesu ni mwana wa Mariamu, wengine wanasema Yesu ni mwanadamu wa kawaida, wanasema Mungu hana mke wala Mungu asai wala asaliwi wala ana mke wala mwana, na watu wanapinga yale ambayo yameweza kuandikwa katika neno la Mungu.
Kama tukiamua kuongozwa na mawazo yetu wenyewe tutaweza kupotea, kwa maana kitabu cha Methali 14 mstari wa 12 kuna vile neno la Mungu linazidi kusema. Kitabu ni kile cha Mithali 14, Mithali 14 mstari, Mithali 14 mstari wa 12. Mithali 14 mstari wa 12, neno la Mungu linasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hapa tunaangalia kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Mithali ama Proverbs chapter 14 verse 12 inasema kuna njia ambayo inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini ni njia ya mauti. Ndivyo kwa maana kile ambacho tunafaa kujua ni kwamba tuweze kumtumainia Bwana ili tuweze kuenda sawasawa, na tukimtumainia Bwana ni tuweze kutii neno lake, tuweze kutembea kulingana na neno lake, tulapo au tunywapo, tuweze kumtukuza Mungu, kwa maana hilo ndilo jambo lililo muhimu. Nikinukuu kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 aya ya 31 inasema, mulapo au munywapo au mutendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Sasa katika mji wa Kachiuru, watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, ni maeneo ambayo yanahitaji kutangaziwa Injili, na wakaaji hawa wa eneo hili ni watu ambao wanahitaji ujumbe ambao Mungu amekusudia yeyote aweze kutangaziwa kabla dunia kufunga historia, kwa maana nyakati ambazo tunachoishi ni nyakati za mwisho. Bao wanafunzi wa Yesu waliweza kumuuliza, na siku za mwisho ama kurudi kwako ni dalili gani ambazo tutakazoziona? Hiyo ni kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 3 kuendelea. Nitaweza kusafiri katika kitabu hiyo. Kitabu ni kile cha Mathayo 24 mstari wa 3, neno la Mungu linasema. Mathayo 24 mstari wa 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Hii ni kwamba kuna wanafunzi wa Yesu walikusudia kwamba waweze kujua ni nini ambacho kitakachotendeka ili wajue kwamba Yesu ameweza kukaribia kuja kwake. Na siku za mwisho wakaweza kuuliza siku za mwisho ni nini ambacho watakachoona wajue siku za mwisho zimeweza kufika. Kwa maana tunafaa kujiweka tayari Yesu wakati anaporudi mara ya pili ili aweze kutuondoa katika ulimwengu huu wa taabu na changamoto ambacho watu wanachopitia. Ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Timotheo wa pili 1 mstari, Timotheo wa pili 3:1 kuendelea. Tuweze kuona siku za mwisho vile kutakavyokuwa. Kitabu ni kile cha Timotheo wa pili 3, Timotheo wa pili 3:1 inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Yaani kwanza tunaambiwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, watu wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali na wasiopenda mema. Siku za mwisho ambazo tunazoishi ni kwamba ni siku ambazo watu hawataki mambo mazuri. Yale ambayo wanafikiria ni mambo ambayo ni maovu.
Ni mambo ya fitina, ambapo wakati ambapo tunaambiwa tuweze kuwa na amani, Yesu anawesema tuweze kukaa na upendo, kwa maana kitabu cha Mathayo, kitabu cha Yohana 13 aya ya 34 kuna vile Yesu anazidi kusema, lakini kabla tuweze kufika katika kitabu hiyo, tumeweza kuona katika Timotheo wa pili 3:1 kuendelea, tumeweza kuona siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, kwa sababu nyakati za hatari ambazo tunazo hizi ni watu wenye kujipenda wenyewe. Mtu anaweza kudhulumu mwenzake, mtu anaweza kuangamisha mwenzake, mtu anaweza kutendea mwingine dhuluma, anaweza mtendea lolote kwa sababu yeye anajipenda na anataka hata kitu cha mwingine ambayo ni cha jirani yake kiweze kuwa ni chake. Hapo anaweza kufanya lolote ili aweze kunyang'anya yule mwingine kitu chake na kumtendea mambo yaliyo maovu. Na kile Yesu anatushauri mchana huu katika mji huu wa Kachuru ni kwamba katika kitabu cha Warumi 12 mstari wa 17 kuna vile Yesu anavyotushauri mchana huu, kwa maana neno lake liko hai. Kitabu ni kile cha Warumi 12 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, msilipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Hapa tunashauriwa kwamba tuweze kuangalia yale yaliyo mema, mtu asilipize ovu na ovu, bali aweze kutenda yale yaliyo mema machoni pa watu wote. Ningeomba tuweze kusafiri hadi mstari wa 20. Inasema, lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalilia makaa ya moto kichwani pake. Mstari wa 21, usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hapa tunashauriwa kwamba katika kitabu cha Warumi 12 aya ya 21 ni kwamba tunaambiwa usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Tunaambiwa ubaya tuweze kushinda kwa kutenda yaliyo mema. Hiyo ndiyo sauti ya Mungu, hivyo ndivyo inavyotangaza katika eneo hili ambalo tuko kwa sasa, na Mungu aweze kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Pengine kama unaweza kuwa na swali unaweza kuuliza. Tangia wakati tena nilikuwa katika mji wa Kachuru ni wakati ni 2022 ndipo nilikuwa tena katika mji huu na niliweza kugharimika nikaweza kufika katika mji huu, na tena nimeweza kufika maeneo haya. Hiyo ni kuahidi kwamba Mungu akinijalia tena nitaweza kufika katika mji huu, maana ni mji ambao unahitaji hata ujumbe ambao unatumia vyombo ambavyo vinapasa sauti ili sauti iweze kuenda mbali, kwa maana watu katika mji huu wengine wako mbali na eneo hili, lakini tukitumia vyombo vinaweza kusafirisha sauti kuenda mbali. Wale ambao mnaofuatilia, unaweza kusubscribe, unaweza kucomment na unaweza kulike, uweze kubarikiwa, na hata watu wa eneo hili la Kachuru muweze kubarikiwa sana. Mungu aweze kutukuzwa milele sote. Kwa sasa tutaweza kuomba ili tuweze kufungia kipindi hicho hapo. Tutaweza kuomba. Baba yetu mpendwa, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa kutuongoza kwa kipindi hiki hadi hapa tumefikia. Jina lako litukuzwe. Watu wa eneo hili na wakabidhi mikononi mwako, neema yako izidi kuwatosha kila mmoja. Naomba msamaha uweze kutusamehe, uweze kututakasa pia. Mji huu ni mji ambao uko na watu wako katika mji huu. Gusa mioyo yao waweze kujiandaa ili unaporejea mara ya pili tuweze kuenda mahali ulienda kutuandalia. Hata wale ambao watakaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, zidi kuwabariki, zidi kuwaongoza, neema yako izidi kututosa, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.